Dhambi ya usiku mmoja. Mchungaji Daniel alikuwa kijana mwenye heshima kubwa katika mji wa Kilele. Wengi walimwona kama mfano wa uadilifu. Sauti yake ilipoimbia watu toba, macho yao yalijaa machozi. Kanisa lake lilikuwa limejaa kila Jumapili. Wanawake walihusudu hekima yake, wanaume walitamani kuwa kama yeye. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na upweke alioficha kwa muda mrefu. Alikuwa akiishi peke yake baada ya mke wake kufariki miaka 2 iliyopita, na kila usiku aliporudi nyumbani, nyumba yake ilionekana baridi kama kaburi. Siku moja baada ya mkutano wa Injili uliochukua siku 3, Daniel aliamua kupumzika hotelini Nimini kwa siku moja kabla ya kurudi nyumbani. Alitaka utulivu, nafasi ya kuomba na kupumua. Usiku ule alishuka chini kwenda kwenye mgahawa wa hoteli. Alipokaa mezani, mwanamke mmoja mrembo alimkaribia. Alivaa mavazi ya kuvutia, macho yake yalimeta kwa ujanja wa ajabu, na sauti yake ilikuwa nyororo kama asali. "Samahani baba," alisema kwa sauti ya heshima ya hila, "naweza kukaa hapa? Sehemu nyingine zote zimejazwa." Daniel alimsikiliza, moyo wake ukidunda. "Ndiyo, kaa," alijibu kwa aibu. Mwanamke yule alijitambulisha kwa jina Maria. Alionekana mwenye ucheshi, mwenye maneno matamu. Walizungumza kwa muda mrefu, wakacheka, na kila neno alilosema Maria lilimfanya Daniel ahisi kama amesahau kila huzuni aliyokuwa nayo. Baada ya muda, Maria akasema, "Unajua, si salama sana kurudi peke yako usiku huu, kuna vibaka wengi. Ungependa tuende chumbani kwangu tukapate kahawa ya joto?" Alijua ni kosa, alijua ni mtego, lakini tamaa na upweke vikamzidi. "Sawa," alisema kwa sauti ya chini, "lakini ni kahawa tu." Walipofika chumbani, mambo yakabadilika haraka. Kahawa haikukunywa. Usiku huo, mchungaji alikuwa na heshima akajikuta akifanya dhambi aliyoihubiri kuepukwa maisha yake yote. Alipoamka asubuhi, Maria hakuwepo. Mchungaji Daniel alichukua simu yake, akaona meza ikiwa tupu. Saa alizokuwa amehifadhi ajili ya huduma ya watoto yatima zote zilikuwa zimetoka. "Mungu wangu," alilia kwa uchungu, "nimeanguka vibaya, nimeibiwa na sasa nitawaambia nini watu
Ili kupata simulizi na hadithi nyingi tamu, tafadhali subscribe kwenye channel yetu ya YouTube Chazi the Storyteller, na pia tufuate kwenye TikTok.
wako?" Chukua simu kupiga kwa meneja wa hoteli, lakini moyo wake ulimkata. Alijua akiripoti, habari zitasambaa haraka. Mchungaji afumaniwa na kahaba hotelini. Hiyo ingemaliza kila kitu alichojenga kwa miaka mingi. Akaamua kunyamaza. Aliondoka haraka hotelini akivaa miwani ili asitambulike, lakini moyoni hakuweza kuepuka hatia. Kila alipohubiri, alihisi macho ya watu yanamchoma. Alihisi kama kila mtu anajua siri yake. Wiki moja baadaye, Maria alianza kumpigia simu. "Mchungaji, nilijua utakuwa na hasira, lakini sikutaka kukudhuru. Nilihitaji pesa, lakini kama hutaki niongee na vyombo vya habari, utanipelekea milioni 1, vinginevyo nitasema kila kitu." Moyo wa Daniel ulipiga haraka. Huyu mwanamke ananiteka nyara, alijisemea. Alijaribu kumshawishi kwa upole, "Maria, tafadhali, usiharibu maisha yangu. Nipo tayari kukusaidia, lakini si kwa vitisho." Maria akacheka kwa sauti ya dharau. "Mchungaji, usinifanye nionekane mjinga. Ulikuwa na mimi, sasa utalipa." Kisha akata simu. Daniel alianza kuishi kwa hofu. Kila alipokuwa kanisani, alihisi kama siri yake iko karibu kufichuka. Alianza kupoteza amani. Sauti yake ilibadilika, hubiri zake zikawa nzito. Watu wakaanza kuuliza, mchungaji wetu amepatwa na nini? Si yule yule tena. Usiku mmoja alipokuwa akiomba kwa machozi, mlango wake ukagongwa. Alipofungua, akashangaa kumwona Maria amesimama pale, akiwa na macho mekundu kama aliyelia. "Nimekuja kukuomba msamaha," alisema kwa sauti ya kujilaumu. "Niliiba pesa zako, nikazipeleka kwa bwana mmoja niliyemkimbia. Lakini amenidanganya, amenipiga na sasa sina chochote. Naogopa hata kwenda polisi." Daniel alimtazama kwa macho ya uchungu. "Maria, kwa nini ulifanya hivi?" Alijibu kwa machozi, "Nilikuwa nimechoka kuishi kwenye giza, nikadhani pesa zako zitanitoa huko,
Hii channel ya Chazi the Storyteller ni nzuri sana. Hakikisha umesubscribe hapo chini. Ndio, na pia tufuate kwenye TikTok, utapenda content yao.
lakini nimezama zaidi." Mchungaji alinyamaza kwa muda, kisha akamkaribisha ndani. "Kaa hapa," alisema kwa sauti ya upole. "Sina hasira, lakini nataka uokoke. Tumemkosea Mungu, lakini bado anatupenda." Maria alianza kulia kwa nguvu. "Sijawahi kuhisi mtu ananielewa hivi," alisema. Kuanzia siku hiyo, maisha ya Maria yakaanza kubadilika. Alikubali kusaidiwa, akaacha maisha ya ukahaba, akaanza kuhudhuria ibada. Lakini Daniel aliendelea kuishi na jeraha la moyoni. Siri yao ilibaki ndani yake kama doa lisiloosha. Miaka 2 baadaye, Maria alikuja kuwa mhubiri wa wanawake waliokuwa mitaani. Alisimama jukwaani siku moja na kusema, "Nilipotea, nikaiba, nikasababisha mtu mwema aanguke. Lakini Mungu alinirejesha kupitia yule nilimdhuru."
Mchungaji Daniel aliyekuwa amekaa kwenye safu ya nyuma alilia kimya kimya. Alijua Mungu amefanya kitu kisichoweza kuelezwa. Wote wawili walijifunza kuwa dhambi inaweza kukuangusha chini kabisa, lakini rehema inaweza kukuinua zaidi ya ulivyokuwa. Tangu siku hiyo aliapa kutoruhusu tamaa imchafue tena, na kila alipohubiri aliongea kwa sauti yenye uchungu na ukweli, akisema, usiku mmoja wa tamaa unaweza kukupoteza miaka yote ya heshima, lakini Mungu bado anaweza kukurudisha.